Taarifa kutoka nchini Kenya ni kuhusiana na gari lililozama baharini likiwa na mama na mtoto limetolewa zikiwa zimepita siku 13. Gari lililozama baharini siku 13 zilizopita katika kivuko cha Likoni Ferry mjini Mombasa, pwani ya Kenya, hatimaye limetolewa baada ya kundi la maafisa wa kikosi cha jeshi la wanamaji wa Kenya na wapiga mbizi wa Afrika Kusini kufanikiwa kufikia gari hilo. Miili ya Mariam Kigenda mwenye umri wa miaka 35 na Amanda Mutheu mwenye umri wa miaka 4 pia imeopolewa kutoka ndani ya maji. Jitihada hizo zimekuwa zikiendelea kujaribu kuopoa miili ya mama na mwanawe wa kike waliokuwemo ndani ya gari hilo wakati lilipozama kutoka kwenye kivuko hicho Septemba 29. Gari dogo aina ya saloon liliarifiwa kuwa na watu wawili ndani lilizama katika kivuko hicho cha Likoni. Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.